Nimeeleweka. Tunamhitaji muhusika wa mkuu wa kanda angesimama ili apokee wageni tulionao kwa ibada hii. Karibu, pokea wageni.
Yesu apewe sifa. Haleluya. Asante na Mungu awabariki. Leo tunakuwa mbele za Mungu tukishangilia na kumalizia hii mkutano yetu ambao kukumbuka Roho Mtakatifu alikuja kwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa eko tangu ulimwengu akauweko. Haleluya. Ilikuwa ni siku ya kukutana na sisi wanadamu wenye wana mwili. Sawa, tunafika muda wa kukaribisha wageni wetu. Na hapo jana asubuhi tuliwakaribisha wageni, lakini kwa leo tunataka tuwasimamishe. Sawa, mko mtu miwili, tunawakaribisha vile asubuhi na pamoja na kuagana, sababu ibada ikamalizika, kila mtu ni kunyorosha safari, si ndio vile wachungaji? Haleluya. Basi ni hivyo. Lakini mbele ya yote tuone kuna mwenyewe ambao ibada za jana hakukuweko, anaweza kupatikana hapa. Mbega hari umuntu yoba mu makoraniro twari dufise ejo yoba atari bwaje, mugabo ubu ari ubwa mbere yoba aje uyu munsi. Ayiko wapi wapi? Oh, asante, asante. Tumekuona, tumekuona, asante. Tunaona wawili, tunaona watatu, na mwingine ine, tano, kule, wapo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa. Tunafurahi sana kufika kwenu na tunaenda tuanzie pale tulipoanzia pale jana, sababu ndio vile ratiba yetu ipo. Tunataka kwanza Ronoke, tuonyeshe, zungumza jina lako na uambie, useme kwa jumla, utaje. Hapa tuna viongozi, kuna wakina mama, wakina baba, tuna madirisha ya Kikristo, labda wajisikie kama na wao, ijapokuwa watasema, lakini wapepee kanisa, si vile? Utawataja majina na wanasimamia moyo, sababu tuko tunafanyia hivi sababu ya muda, lakini ingekuwa seme tuna mkutano wa wiki yote nzima, ingekuwa hatari kabisa. Bwana asifiwe sifa. Lakini hatuna mkutano ya wiki nzima. Hivi tulianza na saa 5, ndio maana tunaenda haraka. Wale viongozi wanasimama kwa pamoja, wanapepea kanisa. Bwana asifiwe sifa. Pamoja wangali wanasimama na kanisa lote nalo linasimamia pamoja, na sisi tunawapokea kwa kushangilia, tunawapigia mikono mingi watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi karibu mchungaji kutoka Ronoke, karibuni. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunapata nafasi nzuri kama vile jana asubuhi tulivyofanya, lakini tunaamrishwa kwamba ni lazima tuzungumze kale kakota ambao kalisalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni siku ya kuagana, sio ya kusalimiana tena, ni siku ya kuagana. Kwa majina na mimi ni mchungaji Maguli Andre. Tukiwa ni wachungaji watatu katika kanisa la Ronoke. Kama vile mnavyotuona hapa, huyu ndo anaongoza na mimi nikiwa makamu, na mwingine akiwa kule, Reverend Pastor Damiano angesimama na kupunga mkono kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama na kunyoshea mkono watu ili wapate kumuona, na ndo ubavu wangu. Simama mara moja, na ndo mhimizaji wetu ambaye mtumishi, ndo ubavu wangu huyo, muone. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na maadhibisho, sijui kama yuko hapa, angepunga mkono juu kila mtu amuone. Hayupo, naona ako kwenye mikakati ya maandalizi huko nje. Kuna mama anayeendesha Injili, angeweza kusimama mahala aliyopo na kupunga mkono kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo mama wa Pastor Revera Damien, tukiwa na mama Revera Pastor Mpoe naye akiwa hapa, na ingepunga mkono muone, sababu mnapata kujua ubavu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yote nzima hao wana kanisa wote wa Roanoke, hebu simameni wote waone na kupunga mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo kanisa la Roanoke, na Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana mtumishi, na Mungu akubariki sana pamoja na kanisa pia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na Richmond. Karibuni mchungaji, ukituonyesha viongozi wenzako pamoja na kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka leo ukumbuke tuliambiwa jana kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya. Tusisahau programu ni ile ile. Ila naona kuna kaubaridi sijui kanatoka kwa nini, ila Mungu atusaidie. Acha nisimamishe wachungaji kama wako mahali hapa na wake zetu wangesimama, ila mtatusamehe kama mtawaona wako kwenye maandalizi huko. Mchungaji ambaye yuko karibu asalimie kanisa. Amen. Kanisa ina wachungaji watatu, mimi ndo mchungaji kiongozi na wengine wawili, mwingine anafuatilia mambo mengine. Kwa hiyo wake zetu hawako hapa, tungewaonyesha. Sijui kwamba dirija wa kwaya yuko mahali pale, na kama hayupo tunaruka, najua tuko kwenye mapambano. Wale ambao wako hapa kanisa la Richmond wanaweza wakasimama tuwaone, japo wengine wako kwenye mashughuli huko. Hao mnaowaona ni labda robo ya nne, huwa tuko kama 85 kwa jumla pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo wamechomoka chomoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nafasi hii nitaka niseme neno. Waliotuazima jengo, yupo kiongozi amesema saa 8 nikimaliza shughuli nitakuja kuwaona na nikipata nafasi nitaweza kusalimia kanisa. Kwa hiyo hilo ninaliondoa, naye ni mmoja wa Richmond, sababu ndo wanatupatia nafasi hii kwa bure ili tuhudumie kazi ya Bwana. Wanatupatia kila kitu, funguo, kila kitu wanatupatia, tuna control. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, ndiyo maana hata dakika 2 au 3 tuwape heshima yao ya kuonyesha kwamba tumeshukuru. Kwa hiyo akifika wahusika, labda tutaweza kupanga muda mzuri waweze kusalimia. Mungu atubariki pamoja, amen.
Sawa, asante sana, Mungu awabariki. Tunaenda na Greensboro, North Carolina Free Methodist Church. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kamen kahivi akastahili watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wangu hapa alifikaka kwetu akasema, amen inatakiwa itoke moyoni, sababu amena zetu hazitoke moyoni, ndio nasikia kaamena kanatoka amen, amen. Toa amen, ufurahie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Hiyo ni majina yangu, na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu la Free Methodist pale Greensboro, North Carolina, na tumekuja kama hivi. Maadhibisho angesimama mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni maadhibisho wa kanda, tena ni maadhibisho pale kwetu, tena ni mkuu wa protokoli. Ukifika North Carolina ikiwa una njaa, mtafute huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana hutatoka na njaa tena pale ukimuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tumekuja na evangelist angesimama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaitwa Mlechi Mpela. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja na mama wa kanisa angesimama, na pia ndo mke wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja na mzee wa kanisa asimame. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mshauri wa kanisa asimame mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kontablo wa kanisa asimame mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu Jacques angesimama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba kule kwetu nyumbani alikuwa ni ndugu yetu, ni wetu wa kanisa letu la Free Methodist, na kufika hapa akachukuliwa na watu wengine, na kwa msaada wa Mungu tunapenda arudie polepole, tutakuwa tunarudia naye. Tumekwisha kushiriki naye mikutano sijui miwili aidha mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona neema ya Mungu inamkokota kabisa, anarudilia kanisa lake pale Kinama. Watu wa Kinama wanaweza kumfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa lote lingesimama na waimbaji wote msimame wenye kutoka North Carolina, Greensboro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena tumetembelewa na mgeni kutoka kule Arizona, naye pia angesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio watu tumekuja nao kwenye mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Reverend Pasteri, na mbarikiwe pamoja na kanisa lote kwa jumla. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda na Light Nuru Free Methodist Church. Karibu, karibuni sana. Karibuni mchungaji, karibuni. Na kwa kuendelea mbele tuoneshe wale, lakini bila kutumia muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa majina Molecha Ehumbwe, ni mchungaji kiongozi pale Light Nuru Newport News hapa Virginia. Nitaomba mke wangu asimame pate kumuona, punge mkono. Haleluya! Yeye tena ndiye maadhibisho wa kanisa letu pale. Nitaomba mwandishi apate kusimama, mwandishi wa kanisa. Amen, amen. Nitaomba kina mama asimame, kina mama wa kanisa apepee mkono. Haleluya. Anayehusika na fedha asimame tafadhali. Haleluya. Mwinjilisti kama amekuja sijui, amekuwa na shughuli zingine, naona akuja. Kwa hiyo nitaomba kanisa nzima tusimame. Tusimame kanisa nzima kutoka Light Nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tunaenda na High Point Free Methodist Church. Karibuni High Point, North Carolina. Karibuni sana mchungaji.
Yesu asifiwe. Niwasalimia nyote.
Watu tuliifanya jana na vile Methodist inafanya. Kabla ya mkutano tulisalimia, tulijitambulisha, lakini kwa kuheshimu viongozi nimesimama kusema jambo.
Na nasema karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa, no, Tenezi hatuna nao hapa na kanisa alikwa la Charlottesville, sijui kama kuna wenyewe wako hapa, wanaweza wakapandisha mikono. Asante, barikiwe sana. Na tunaenda na Fredericksburg, Virginia, wenyewe wako hapa pamoja na kanisa,
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko hapa sisi wote. Kwa jina inaitwa Barawiha Ezekiel. Mimi ni mwalimu wa kanisa la Ezebu hapa Virginia. Tulikuja na waimbaji. Tunaomba waimbaji wasimame tuwaone. Tuko na wapasta wangu hawapo, mmoja yuko safarini, Jean Claude hayupo, mwingine naye ni yule mwili wake hauko mzuri, anasikia maumivu, hajaja, tunamtarajia. Tuna mke wa pasta Jean Claude Edis asimame tumuone. Amen. Tuna mwingine mke wa pasta Porobe asimame tumuone. Tena tuna mwalimu, tuko walimu wawili, mwenzangu asimame tumuone. Tuko na mzee wa kanisa Abel, kama yupo asimame tumuone. Asante sana.
na Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati walisimamisha viongozi pale Roanoke, tunaona maadhimisho wa Roanoke, huyu anakuwa kwenye mlango, pepea mkono mkutano, maadhimisho Roanoke. Bwana Yesu apewe sifa. Aliitwa hakuweza kuonekana, yuko na kazi mingi. Pamoja na wale wageni mpya ambao wamekuja hivi asubuhi, tunakwenda kuwakaribisha wote pamoja, tukihesabia 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Haleluya! Wakati tunakaribisha wageni, ni sharti tumpigie Mungu muweza ya yote makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili yake yeye, ni mapenzi yake, ndio maana tuko hapa. Na wakati tunafanya kazi hii, wamoja wanaona kama mchezo, wengine wanaona tunakawia, wengine wanaona tuendelee, ndio vile kanisa ilivyo. Wanaweza kuwa na misimamo mitatu na nne. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusitende dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye yale ni mapenzi ya Mungu, na ndio maana tunafanya haraka, sababu wengine wasisirike. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi na kwa niaba ya kanda, mkutano wetu kwa leo ni mwisho wa mkutano wetu. Makanisa yote huko na huko tunasema mwende salama na msalimie wengine waliobaki nyumbani kwa siku ya Mungu ijayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Kwa maombi mengi ambao na kuamka, na kanda yetu ina jina ama mwelekeo ya kusema mwenendo ambao unafanana Mkristo. Tuwe Wakristo, tuwe wachungaji wana mwenendo unafanana wa Kristo, watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho tu, sababu bila kuwa na ile hauna njia ya kwenda mbinguni. Na ndio maana tulisema pale jana, wakiwa ni waimbaji, wapiga muziki, wahubiri, waingizaji, wa mapastori na watu wengine, hatutaki vitu vya maherena, vitu vingine vya kuvaa asema nakwenda kwenye huduma. Watu wa Mungu hawaikalagi vile, hatutachanganya. Kama unaona unastahili kufanya hivyo, acha hiyo huduma, wenyewe wanaitwa wataifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna woga kusema hiyo neno, sababu ndio mwelekeo wetu ambao tunakuwa nao. Mwenendo unafanana Mkristo mwenye kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kisipo kitakatifu hakitaingia mbinguni. Tunastahili kudhamiria utakatifu sababu tufike mbinguni. Ndio maana tunashughulika usiku na mchana, tunajitoa na tunatoa na mali na hali na wakati wote tunasumbuka, unasumbuka kwa sababu ufike wapi? Mbinguni. Haleluya! Mungu awabariki. Kwa heri, tutaona kwa mkutano mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni siku ya kuagana, kila kitu lazima kiende kwa utaratibu wake, si ndio jamani? Tunasoma utangulizi wa siku ya leo, na tukimaliza kusoma utangulizi wa siku ya leo tutaombewa na watu wawili. Atakayebahatika wa kwanza ni mama yetu ambaye ameingia kwa kanisa siku ya leo, Mama Karama. Uombee ibada iwe na amani na Mungu aonekane katika ibada hili. Na mtu wa pili atakuwa ndugu Jake, uombee nchi zetu ziwe na usalama. Tunasoma na kile kitabu cha Matendo 1:4-8. Hata walipokuwa wamekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huo ndipo utawarudishia Israeli ufalme wao? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Karibu kwa maombi.
Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo, tunasema asante na shukrani Mungu kwa neema na ulinzi wako kutuwezesha kuwa hapa. Baba yetu, tangu mkutano ulipangwa, ulijua siku na saa na dakika ambapo utaanza, na wote ambao walifika ndani ya mkutano huu, Mungu siku ile uliwaandika, na yeyote alikuwa na hamu ya mkutano huu, Mungu umempa shauku na hamu ya kufika kwenye
Tangia mwanzo wa msingi wa dunia ukajua kama siku ya leo na muda wa sasa tutakuwa mahali hapa. Na ndio maana Papa nasimama kwa ule uwezo uliponiachia, kwa mamlaka ulipotuachia Papa, na kwenda kusimama Mungu kwenda kuombea Afrique Centrale, mahali kwenye kila wakati vituko viko, watumishi wako, makanisa zako, masomo, watu hawasome, wengine wanakimbia kila wakati usiku na mchana. Na Biblia yangu inaniambia kama wewe ni Mungu wa amani. Ulipigania Papa wazee wetu wa zamani wakati vita vilikuwa pale, lakini Mungu ulikwenda kuwawezesha kwa vile vita vyote vilikuwa katika wakati wa zamani. Mungu wangu Yesu, na ndio maana Papa ule Mungu alipokuwa wakati wa zamani hajabadilika na hakuna siku atakwenda kubadilika. Na ndio Mungu mwenyewe anapokuwa mpaka siku ya leo. Baba yangu nakwenda kuomba Papa tu haujabadilika. Leta amani katika nchi zile, Mungu wangu. Angalia watu makanisa zako hawaingie, angalia wanafunzi kila wakati wanakimbia, angalia makazi yasitumikiwe juu ya ule shetani anapoinuka katika manchi zile Papa. Biblia yangu inaniambia Papa, vita sio vyangu, vita ni vyako. Yesu, nendo kasimame katika nchi zile Papa, ulete amani katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wangu Papa, naamini kama utakwenda kuleta amani juu uwezo ulituachia, mamlaka ulituachia, na ndio maana kwa ule uwezo na mamlaka ulipotuachia Papa, tunakwenda kusimama kwa kwenda kuomba Mungu wangu katika nchi zile, kuombea nchi zile Papa, leta amani katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Jehova na wewe ni Mungu. Kumbuka jinsi ulipomwambia mtumishi wako Joshua wakati alipokwenda kugomboa mtumishi wako Moses. Joshua alijiona akasema kama sitakwenda kuweza yenye huyu Moses alikwenda kufanya, sitakwenda kuweza. Ulifika kwa hatua kutaka kumwambia kama atakuwa Mungu mbele ya Farao. Lakini Papa, wakati uliona mtumishi wako alianza kujidécourager, ulisema neno moja ukamwambia Joshua, tant que tu vivras Joshua, rien ne tiendra devant toi. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Mungu, nenda kuwa na ile population Papa, kama jinsi ulipokuwa na watumishi wako wa zamani. Wapatie uwezo na wapatie nguvu ya kwenda kushinda ule shetani anapoinuka katika nchi zile, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Papa, naamini kuomba ni kwangu Mungu na kutenda ni kwako. Kwa imani Mungu naamini kama utakwenda kuneutralize pepo zote zinapoinuka mahali pale katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante Mungu wangu, muda wa asubuhi wa leo naamini kama utakwenda kutenda katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi cha kwanza. Tumefika kwenye kipindi cha kwanza cha kusikia neno la Mungu. Ya, hichi ni kipindi cha vijana. Wakishamaliza kuimba wanatimuka, wanaondoka, wanaenda mambo mengine. Na sisi bado tunaendelea kuwasikia hapa, kuwatega sikio. Sasa nyinyi kuvumilia, na Biblia inasema avumiliaye hata mwisho ndo atafanya nini? Atauona ufalme. Si ndio? Ni wimbo moja moja. Najua viongozi wana hizi taratibu, ndio maana tunazigawa kwa kila kwaya. Simama kwanza moto la pili hawezi kuuliza tena. Wakifika kwenye kipindi wanasimama tu na wanaanza. Okay, twende na